Ya habari zenu alasiri ya leo, naja kwenu tena na mshukuru Mungu tena mara ingine, na nyinyi wote mnaotazama Dr. Wilson Swahili Channel na wale wote ambao Mungu amewapa kibali cha kutazama video zangu. Mungu awabariki na Bwana awakumbuke katika recipe zote mnazozifanya zinazotokana na mafundisho yangu. Naomba Mungu awape hiyo neema, awatangulia katika kila hatua. Wacha kusudi la Bwana lionekane katika maisha yenu. Sasa leo nataka nizungumuze mambo mawili matatu yanayohusu madhabahu. Sasa kuna madhabahu niliyozungumzia, habari za mikopo, habari za madeni kutokana na mabenki na vyama na mashirika na hata wanadamu binafsi. Na pia leo nataka kuzungumzia madhabahu sana sana, jinsi watu wanavyojiunganisha na madhabahu yanayopigana na maisha yao. Kama unaweza kukumbuka, nimezungumzia habari za madhabahu mazuri na madhabahu mabaya. Kuna madhabahu mazuri na kuna madhabahu mabaya. Sasa madhabahu mazuri ni yale madhabahu yanayochangia kuinuka, kulindwa, kusaidika, kufanikisha mwanadamu na kuwa na amani na Mungu na wanadamu. Madhabahu mabaya ni yale yanayochangia kudunisha mwanadamu, kuharibu mwanadamu, kufukarisha mwanadamu, kumfanya mwanadamu kuwa na taabu nyingi na masumbufu katika dunia hii, kulete magonjwa, kumfanya fukara na kumdunisha katika eneo za kifedha, na mwisho kumhangaisha mpaka aondoke dunia kama hajaona furaha na amani katika dunia hii. Sasa madhabahu yale yanaitwa madhabahu mabaya, yanachochewa na shetani, wachawi, uovu na mambo mengi kama hayo. Madhabahu mazuri yanachochewa na Mungu, yanawekwa wakfu na Mungu na watumishi wa kweli wa haki wa Mungu waliotengwa kwa kusudi hilo. Basi iwapo Mungu atakusaidia uweze kukutana na mtumishi wa Mungu ambaye Roho wa Mungu ako ndani yake, basi roho yake iliyo ya Mungu ndani ya huyo mtumishi wa Mungu, yale madhabahu aliyoyaweka wakfu kwa ajili ya utendakazi wa wanadamu, wakiingia pale wanafanikiwa, wakiingia pale wanaponywa, wakiingia pale wanainuka. Kila mwanadamu ana madhabahu yake. Sasa inategemea madhabahu hayo ni aina gani. Jambo la pili, kila boma lina madhabahu. Inategemea ni madhabahu gani ya hilo boma. Kila kijiji kina madhabahu, inategemea ni madhabahu aina gani. Kila mji una madhabahu na kila taifa lina madhabahu. Sasa hizi ni vitu za kuelewa kiundani sana, ina masomo ya ndani ya kuweza kusaidia uweze kuelewa. Ila katika haya nitachukua mambo mawili tu ambayo nitazungumzia. Madhabahu inayofanya mtu apate kufukarishwa vile anavyoweza kuingia. Njia mbili peke yake ndio nataka kuzifafanua jinsi uweze kujua, maana ni somo refu na ni somo la ndani sana, inayohitaji muda na masiku ili liweze kukamilishwa, lakini nitachukua sehemu sehemu kulingana matatizo ambao watu wanaongea na mimi na mambo ambayo wakiongea na mimi na nikiangalia katika ulimwengu wa roho, ninaona madhabahu yaliyounganishwa na nafsi zao, ambayo hayo madhabahu ndiyo yanayochangia kuumia kwao na kuhangaika kwao. Sasa mojawapo ya vitu vikubwa sana, njia kubwa sana ambayo inasababisha watu wanaingia katika madhabahu yaliyo na uovu, madhabahu mabaya, wanaunganishwa na roho ambayo inawapiga vita, ni njia ya ndoa. Unaweza pata kwamba mtu anapokuwa kwao hujui ni roho gani inayoabudiwa. Unaweza ona kijana wa kiume au wa kike ukakosa kujua amebeba roho gani, Na ndiyo maana ni mzuri sana kuoa mtu ambaye umeshamjua, mtu ambaye umesha angalia roho inayokaa ndani yake. Upende hiyo roho na uone kwamba hii roho nikiunganisha nayo itanisaidia. Mtu anaweza kucheka na wewe kwa nje, awe na sura nzuri na maumbile mazuri, lakini roho anayoibeba ni roho ya laana, roho isiyo na ndoa, roho isiyo na biashara, roho isiyo na ufanisi. Amebeba roho mbaya, roho ambayo inadunisha, roho ya vifo, roho ya magonjwa. Lakini yeye mwenyewe kwa nje anaonekana na afya nzuri, sura mzuri, akicheka anaonekana malaika. Mtu anaweza kuwa amebeba roho ya fukara, madhabahu ya shida, madhabahu ya kufanya watu wahangaike kimaisha, ndiyo roho yenye amebeba. Maana ile roho yenye mtu amebeba ndiyo inakusudiwa kwenye madhabahu aliyo nayo. Kama mtu amebeba roho wa Mungu na huyo roho amempatia roho wa ufanisi, roho wa kufanikiwa, roho wa baraka, star yako yani nyota yako inafaulu na inainuka, basi umebeba nini? Umebeba madhabahu mazuri ya ufanisi. Kuna madhabahu ya ufanisi, kuna roho ya ufanisi, kuna madhabahu ya ndoa, kuna roho ya ndoa, kuna maagano ya ndoa, kuna roho ya ndoa. Kama una roho ya ndoa, unaweza kujiingiza kwa ndoa mara nyingi sana na usifanikiwe kwa ndoa. Kama una roho ya biashara, unaweza kujiingiza kwa biashara nyingi, lakini roho ya biashara uliondolewa ama iliharibiwa kwako. Roho ya hela ya kufanikiwa, roho ya ufanisi inaweza kuwa iliondolewa kwako, na wewe mwenyewe unajiunganisha na mtu ambaye haujui. So kule kujiunganisha na mtu ambaye haujui katika tendo la ndoa, ama nyinyi ambao mnaenda hapa na pale mkilala na wanaume au wanawake, mjihadhari, maana njia moja kubwa ya kuunganisha madhabahu haya ni wakati mnakuja pamoja kimwili. Wakati unakuja pamoja kimwili, umekaribisha roho ya yule mtu mwingine iweze kufanya kazi pamoja na wewe. Na hiyo roho inapopewa nafasi, basi nyanya zake, relative zake, anko zake, wote wana right, wana haki ya kuingia kwako, kwa sababu wana kitu chao kwako. Sasa kama huyo mtu ana madhabahu ya kutofanikiwa, madhabahu ya kutofaulu, madhabahu ya kuabudu mizimu, madhabahu ya wachawi, hayo ndiyo yataanza kufanya kazi katika maisha yako. Utakuta kama ulikuwa ni mtu unapenda Mungu, utabaki na Mungu plastic, lakini Mungu mwenyewe utaishi kwa ajili yake. Sasa hii ni vitu vingi ambavyo watu wanapitia katika sehemu za kuunganishwa na watu katika tendo la ndoa ama katika ndoa. Watu wanaoana, usiomgundua mtu huyu ana roho gani. Unaingia katika mtu, unamuoa mtu ambaye hujui, unaolewa na mtu ambaye hujui amebeba roho gani. Laiti ungekuwa na nabii wa kiroho, mtu ambaye Mungu anaweza kusaidia, kushauri na kuangalilie huyo mchumba, akwambie huyu amebeba roho ya mauti, ama huyu amebeba roho ya ufukara, ama huyu amebeba roho ya kutofanikiwa, roho ya maradhi na magonjwa ndiyo iko kwao. Sasa ukijiunganisha na yeye, hii roho ndio itapata nafasi kukaa na wewe katika maisha. Ndio maana unaona unaweza olewa na mtu na baada ya kuolewa mambo yako yanaanza kwenda vibaya. Unaweza kuoa mtu na baada ya kuoa huyo mtu mambo yako yanaanza kwenda vibaya. Yanaenda vibaya kwa sababu roho umeunganisha roho aliye wadui. Sasa ile roho ya ufanisi iliyokuwa ndani yako, kama ulikuwa unaendelea vizuri, ile roho ingine inakuja na inakuandalia madhabahu ya ufukara, madhabahu ya kung'ang'ana, madhabahu ya magonjwa, madhabahu ya kutofanikiwa. Hiyo ni shida ambayo nimeiona kwa watu wengi, na watu wengi wameingia katika matatizo kama yale. Kuna wengine ambao mmepiga simu mkisema tangu niokoke, muda nilipookoka tu basi ndiyo mambo yangu yakaanza kwenda mrama. Ni vizuri uangalie chanzo cha ufanisi wako, uangalie misingi yenye ulikuwa umeweka, wakati ambapo uliokoka. Kama kweli uliokoka, number one, kuokoka ni kubarikiwa. Maana maandiko yanasema amebarikiwa mtu yule ambaye amesamehewa dhambi zake, ambaye Bwana hatamhesabia dhambi. Huyo mtu amebarikiwa. Kwa hivyo kuokoka haiwezi kufanya ujute. Maandiko yanasema baraka za Mungu hutajirisha na hazina majuto. Kwa hivyo si kwamba ulipookoka ndiyo mambo yameenda vibaya. Hapana. Angalia misingi yako. Yale mambo ambayo yameenda vibaya wakati umeokoka yalikuwa yamewekwa kwa misingi gani? Kama ni biashara ulianzaje? Kama ni nyumba ulianzaje? Kama ni biashara, ufanisi wa kazi uliupataje? Kama ilikuwa ni clean na ilikuwa inafaa na ilikuwa inaendelea vizuri, ni lazima uangalie misingi ya madhabahu ambayo imekuombea toba. Sio kila mtu anasema Yesu Yesu ni Bwana ni wa haki. Kuna watu ambao mlikuwa mna grow vizuri, mna vipawa vizuri, mna talent nzuri, mnaendelea vizuri katika maisha, lakini punde unapoombewa toba, mambo yako yanaanza kwenda vibaya. Angalia katika sehemu mbili. Ya kwanza, angalia misingi ya vitu vizuri ambavyo ulikuwa unafanya kabla hujaokoka, na sasa baada ya kuokoka vikaanza kuharibika, maisha ikaanza kwenda mrama, mambo ikaanza kwenda vibaya. Angalia misingi yake. Kama ni biashara, angalia hela ulitoa wapi. Kama ni kazi, angalia, je, ulilala na mtu ndiye akakupa kazi? Je, ulipatia mtu hongo ndiye akakupa kazi? Ulianzaje hiyo kazi yenye wakati umeokoka ikaanza vibaya? Kama kuna kitu ambacho ulikuwa unafanya vizuri, alafu wakati umempa Yesu maisha, umekubali Yesu akupe maisha mapya, akupatie mbaraka, akusamehe, akuandike majina yako kitabu cha uzima, upate na wewe kuwa miongoni mwa wateule na wale watakatifu walio na tumaini la uzima milele. Baada ya kufanya vile, unapata kwamba sasa mambo yako yanaenda mrama. Uangalie ulikuwa umeanzaje. Jambo la pili, kama umegundua ulikuwa umeanza vizuri na kila kitu kiko sawa, na ulipookoka tu mambo yanaanza kwenda mrama, uangalie ni madhabahu gani ulioingiza wakati uliokoka. Maana kuna wimbo huwa ninaimba nikisema hivi: wanadamu ni waongo, wakuita kwenye gari, gari la kwenda Mombasa, kumbe limeharibika. Wanadamu ni waongo, wakuita kanisani, wakuwekea mikono, wakujaza mashetani, miujiza wanafanya, wakisema Bwana Bwana, wakiita jina lake, kumbe hiyo ni elimu. Makanisa wanajaza, manyumba wananunua, magari wanaendesha, kwa jina lake Bwana Bwana. Wanadamu ni waongo. Kuna wimbo ambao huwa naimba hivyo kuwaonyesha si kila mtu anajaza watu kanisani, si kila mtu anaombea watu, si kila mtu anafundisha neno ni kwamba ako sawa. Roho ya Mungu ndani yako ikusaidie kutambua nabii wa kweli, madhabahu ya kweli yatakayokutetea. Sasa uangalie ni nani aliyekuombea. Ndio baada ya kuombewa toba, baada ya kuokoka, mambo ikaanza kwenda vibaya. Mungu akusaidie kujua alikupachika roho gani, alikuingiza kwa covenant gani, alikuweka kwa madhabahu gani. Ndiyo maana mambo mazuri yaliyokuwa yakiendelea na wewe ya maisha ya ufanisi sasa yanaharibika. Ni nini mbaya? Hatuwezi kusema ati ni vita, ati mtu akiokoka ati mambo ya dunia ati alikuwa anaenda vizuri inaharibika. Kama ulikuwa na biashara kama za baa, vilabu, ndio itaharibika. Kama ulikuwa na biashara za wizi, ukiokoka itaharibika. Kama ulikuwa na biashara za kuuza vitu ambavyo si halali, ambao sheria ya Mungu inakataa na sheria ya taifa hilo yenye uko ndani pia inakataa, ukiokoka na umshike Mungu kabisa, uanze kutembea katika maadili ya Mungu, hizo vitu ndio vitakataa kwenda, vitaharibika.
Lakini kama ulikuwa tu mfanyabiashara genuine, mwenye umeajiriwa vizuri, unafanya kazi halali na unaokoka, unafaa uanze kubarikiwa zaidi, mambo yako yaanze kwenda. Jambo la tatu ambalo linaweza kuchangia ni kama una mwito. Labda una mwito na baada ya kuokoka Mungu anakuongelesha na umekataa, anakuambia unitumikie na umekataa. Sasa hiyo pia inaweza kuchangia, lakini hiyo inachangia kwa sehemu kidogo sana kwa wale ambao wana mwito peke yao. Kama una mwito na Mungu anakuita na umekataa, basi ni rahisi sana kazi yako na mambo yako ulikuwa unafanya mazuri kuharibika, ili uweze kubaki upande wa Mungu. Lakini mara nyingi angalia misingi ulianza nayo biashara. Angalia pia mtu aliyekuombea toba, ni madhabahu gani, ni agano gani, ni roho gani aliyopachika ndani yako, ndio ukaanza kutembea katika Kristo. Sasa yale magano, kama umeingia katika magano mabaya, umeingia katika uhusiano mbaya, mimi nakuambia usiache ndoa. Usiache ndoa kama uliingia na ndoa ikaanza kwenda vizuri, lakini mambo yako yakaanza kwenda vibaya. Kumbe madhabahu uliojiunganisha nayo katika ndoa, roho ile ulioungana nayo katika ule mpenzi wako, ama ile ahadi, maagano uliojiingiza ndani ya ndoa, ndiyo maagano ambayo yalikuwa chini ya madhabahu mabaya. Sasa ni nini unaweza kufanya kama karama yako ilikuwa inaenda vizuri, baada ya kugundua kwamba una madhabahu mabaya, umeanza misingi mibaya, ndio maana mambo yako yanakwenda vibaya? Unaweza kufanya nini? Jambo la kwanza la kugundua, nitakufundisha dhabihu zile zinaitwa prophetic sacrifices, yani zile dhabihu ambazo zina uwezo wa kugeuza mambo yako, zina uwezo wa kujibu maswali yako, zina uwezo wa kusaidia eneo hilo likabadilika. Dhabihu ya kwanza ni grace number 5. Hiyo grace number 5 unaweza kuangalia hela katika taifa lako. Uangalie hela katika taifa lako ambayo ni noti kubwa ya juu, currency ya kwanza ya juu. Kama kwenu ni 10,000, uangalie 10,000 5 zaidi, na inaweza kuwa 5, inaweza kuwa 500 mara 5, 500 mara 5, 500, yani namba 5, kama inaweza kuwa 5000 50000 5, inaweza kuwa 500,000, inaweza kuwa milioni 5, inaweza kuwa 50,000. Unaangalia namba 5, unaona inaweza ikakufungua. Jambo la pili, namba 7, rest sacrifice ya kupumzika. Hiyo ni yenye nguvu sana, inakutoa katika mateso, inakuondoa katika prophetic. Hiyo itakusaidia ukiweza kuvunja madhabahu, kuvunja madhabahu yale ambayo ni maovu, na uweze kusimamisha madhabahu yanayoweza kukutetea. Jambo la tatu ni sacrifice number 10. Namba 8 pia iko mwanzo mpya, namba 10 iko ambao ni fullness, alafu namba 12 governmental number. Hizi zitakusaidia wakati ambapo unatambua, alafu unaweza kutambua, utafute madhabahu yale ambayo mtumishi wa Mungu, roho ya Mungu inakaa ndani yake na anaufahamu na mambo haya, atakapoyaombea na wewe uende kwa hiyo madhabahu uvunje. Na waalika nyote wale mna mateso haya, na waalika nyote kwenye madhabahu yetu katika maeneo za Western pale Bumala. Na waalika nyote muweze kuja kwa semina. Iko ibada ambayo ninaianza tarehe 1 mwezi wa 11, na hiyo ibada itaenda mpaka tarehe 21. Hiyo ibada itakuwa ya kujibu watu maswali kama haya, kuwahudumia hapo na hapo. Usijali utalala wapi, wewe beba mzigo wako, tafuta nauli, ingia uje pale. Tafuta vile utakuja kuvunja madhabahu yale, uondoe madhabahu ikutetee ndoa yako. Yale madhabahu ya Mungu ikutetee, madhabahu ya Mungu ikusaidie, ikuokoe kutokana na hiyo mitego. You know, an altar is a spiritual tool that is very powerful to solve and give you a solution of whatever you are looking for.
Katika nyanja yote ya maisha, madhabahu ya Mungu ina uwezo wa kukusaidia, lakini lazima utambue ni wapi, ni viwango gani vya madhabahu haya vinaweza kusaidia maisha yako, na Mungu atakupa hiyo kibali. Kwa hivyo wewe ambaye unaumia katika ndoa, baada ya kuingia unapata matatizo haya, umeingia katika uokovu unapata matatizo haya, umeshikana mpenzi huyu umeanza kupata matatizo haya, umeshikana watu hawa pamoja mnafanya biashara unaanza kupata matatizo haya. Tambua kwamba ni roho unapigwa na madhabahu yake, unapigwa na maagano yake, unapigwa na roho iliyo ndani ya huyo mwenzako. Hivyo basi unaweza kuitawala hiyo roho, kuidunisha, kuiharibu na kuiondoa ili uweze kuwa chini na wewe uinuke juu, uendelee kuendelea na kudumisha ndoa yako. Basi utafute sacrifice zile zinaweza kuwa namba 5, namba 7, namba 8, namba 10, namba 12, zinaweza zikakusaidia. Mungu akujalie hili ulifahamu na ulielewe, litakuwa la baraka. Kuanzia tarehe 21, tarehe 1 mpaka 21 mwezi huu wa 11 nitakusaidia katika eneo la Bumala pale, niko pale. Nakaribisha nyote mnaotazama video hii. Nitakuwa na mkutano mkubwa pale, na huo mkutano utaendelea kwa siku 21 kwa ajili ya kujibu watu maswali yao yanayohusiana na mambo ya madeni, kutatua vile mamilioni ya pesa itarudi kwako, wale ambao umetapeliwa kwa internet, umetapeliwa katika watu ambao hamujawaona, hamuwajui, wengine walitumia majina ya uongo. Wewe kuja katika hiyo semina utaona. Wale ambao mna madeni makubwa na mkarogwa, alafu mkaanza kuwa wagonjwa, sasa mkashindwa vile mtaregesha, kuja katika hiyo semina nitakupa mbinu, spiritual mysteries, yani siri za kiroho ambazo zitakusaidia, na mimi mwenyewe nitakusaidia huduma pale, kukusaidia kutatua. Maana nimeiweka siku 21 ndio nipate nafasi ya kuhudumia watu pale. Kila siku nitakuwa pale nikihudumia watu moja kwa moja pale kwa madhabahu. Sasa unakaribishwa uingie katika madhabahu yale, uone kile Mungu kwa siku 21 peke yake Mungu atageuza maisha yako. Maisha yako itageuka siku 3, siku 7, siku ngapi, ujiandae ile siku ambao unaweza keti pale uweze kupata yale mafundisho na uweze kupata zile huduma kwa siku 21. Nimetumika na mamilioni na maelfu ya watu wengi Amerika, Canada, Russia, America, hapa UK, hapa Belgium, wapi, Italy, European countries. Nimetumika mpaka Brazil hapa nimetumika. Nimetumika katika mataifa mengi, watu wengi wananitumia. Na ninyi mnaoweza kupanda gari, unaweza kupanda ndege, ukaja katika hiyo seminar siku 21. Yale matatizo yote, wachumba wenu wamechukuliwa, waume zenu wamewekwa kwa chupa, hawawasikii, wanafuata wanawake wengine. Mume wako amechukuliwa, mke wako amechukuliwa na boss kwa sababu huna kipato. Nilienda maeneo pengine, watu wakakusanyika kwangu wakaniambia, hapa maeneo za kwetu Bishop, tumemalizwa na watu aina tatu. Nikaambiwa wa kwanza ni mapolisi, wa pili ni walimu, wa tatu ni mapasta. Walimu eneo hili wamechukua wake zetu, maana sisi hatuna kitu. Walimu wanapata mishahara kila mwezi. Wakaniambia pili ni wachungaji. Wachungaji wa maeneo haya, washirika wetu wanawake wanaenda kwao, wao wanachukua, wamewafanya kuwa wake zao. Tunaamini kwamba wataenda kutusaidia wake zetu wavumilie, wawe na sisi mpaka tufaulu. Lakini wake zetu wamechukuliwa mchungaji. Watu wa aina tatu ambao wanatusumbua ni polisi. Anasema polisi hapa wametuchukua wake zetu, kwa hivyo Bishop tusaidie. Watu wanakusanyika na mimi kwa mapikipiki. Watu wa mapikipiki ni watu wanne, mabodaboda ambao walisemekana na wao pia wamechangia kuchukua watoto wa shule na kuchukua wake za watu. Watu wakusanyika, wanaambia Bishop tusaidie, tumekuona tukakusa. Walinifunga kwa barabara kabisa nisipite mpaka waniongeleshe, na mimi nikateremsha kioo nikawasikiliza, na nikaona kweli moyo wangu unaguswa. Nataka niwaambie, kujeni katika hiyo semina, itakuwa pale katika mji wa Bumala Town, hapo karibu na Busia Town. Ukifika Busia mpakani, ulizia kama unatoka Uganda, unatoka Malaba, unatoka wapi, unatoka sehemu zote za Uganda na hapa Kenya Na hapa Tanzania, vukeni mipaka muje pale mpate uponyaji wa siku 21 na utarudi miaka yako ya mbele ikiwa na matumaini. Usiogope kwamba utaenda kutafuta suluhisho. Watu wanatafuta hata India, watu wanapanda hapo wanaenda India, wanakufia kule, wanarudi na majeneza. Watu wanaenda Amerika wanatafuta suluhisho, wanarudi na majeneza. Hapa East Africa na hapa Kenya mnaweza kufika. Madhabahu yako pale Bumala. Nimetayarisha kuanzia tarehe 1 mpaka tarehe 21. Yuko Mungu atakayewafungua, atakayewapa jibu. Na beba mzigo wako, beba watoto wako. Kama watoto wako hawafanyi vizuri kwa mitihani, watoto wako hawaendelei vizuri, watoto wako wamerudi nyuma, watoto wako wametupiwa roho, hawaendi kusoma, kuja kwa hiyo mafundisho uweze kupata mbinu ya kukusaidia kujinasua kutoka katika mitego ya maadui hawa. Asante. Najua mmenisikiza na najua kwa mmenitazama kwa makini, najua hii mafundisho itawasaidia. Sikiza nikutajie kitu moja. Madhabahu zina uwezo wa kubariki au kulaani. Madhabahu. Hesabu 23 mstari wa kwanza mpaka 30. Ukisoma pale inaweza kusaidia. Madhabahu ina uwezo wa kunena na kusema kwa vizazi vyako huko mbele. Madhabahu. Sasa unapokuja unaweza kupata madhabahu haya. Unakuta kama Yakobo katika Mwanzo 28:11 mpaka 22, unakuta stories ya Yakobo, vile Yakobo aliweza kuweka madhabahu yale yakaweza kumsaidia. Unaona, Mungu awabariki na Mungu awatetee, awape kibali, awape kibali na msimamo ulio mzuri katika imani hii. Nimefundisha habari za madhabahu. Sacrifice ndio kitu ambacho kitainua madhabahu yako. Kumbuka, mtu anavuka mpaka Tanga, mtu anaenda mpaka Zanzibar kule, anatafuta mganga ambaye atadunisha biashara yako isiendelee, usiwe na pesa, wala mke wako asifanikiwe, mumeo asiendelee, watoto wako wasipate nyota ya kuwainua, nyota zao zizimwe. Wengine wanavuka mpaka nyota zao wanatafuta vile utashindwa. Alafu wakishavuka pale, waganga wanawaambia watoe dhabihu, tambiko fulani, dhabihu fulani, matambiko fulani, wanatoa, wana sacrifice, wamepanda mandege, wengine wamepanda magari, wamesafiri mbali kuja kukupiga wewe. Wewe unapoenda kwa madhabahu yako ambayo ni ya Kristo, unabeba shilingi yako 50. Ukienda pale masaa ya maombi unaanza kusinzia, wasema mawili matatu unasinzia. Ukianza kuketi pale kama ni overnight ile ya usiku, umelala. Biblia yenyewe hujui ni umesoma wangapi. Sadaka ikifika ni shilingi 50, 20, 100 ndio unajua kutoa. Fungu la 10 mbano, wewe huwa hutoi, si mwaminifu. Na hiyo ndio madhabahu yako ya kukutetea. Hiyo ndio madhabahu ya kunasua watoto wako waendelee vizuri. Hiyo ndio madhabahu ya kuinua viwango vya maisha yako. Usikae namna hiyo. Mimi nimejitokeza kuwasaidia. Ni rare, yani ni nadimu sana kuona mtu ambaye Roho wa Mungu ako ndani yake anayekufundisha miondoko ambayo watu wengi wanajua ni za wachawi peke yao. Mtu kama ana ufahamu huu na amejazwa Roho wa Mungu, ndiye anayetoa kwa Mungu akiwapatia. Kimbilieni hiyo madhabahu msaidike. Nakuambia ukweli, ndio majira Mungu amekuona. Wewe umewahi kuona mtu anaamrisha huduma hapa katika ofisi akitumia jina la mtu na benki kule inayodai huyo mtu milioni 1, akienda inampigia simu inamwambia pesa yako imekuwa settle, tumeona imekuwa balance na imelipwa na tunashukuru uko free na mkopo huo. Na wewe mwenyewe pia hujui imetendekaje, lakini kuna mtu alifanya huduma tu akaamrisha huduma ya kiroho na ikafanyika. Unaona, hilo ni jambo la kawaida. Sasa mimi siwezi kuja hapa kwa mtandao kuanza kufanya mizaha na nyinyi. Mimi ni mtu mzima, ni mzee ambaye nina watoto na watoto wangu wakubwa, wengine wamemaliza university, wengine wako university. Mimi ni mtu, ni mzee, nimekuwa na huduma, nimekuwa zaidi ya miaka 30 sasa nikitumikia huyu Yesu. Kwa hivyo usifikiria kwamba ni mtu kijana ameinuka hapa kuanza kucheza mizaha. Mimi sina mizaha hapa.
Nakaa Marekani, nakaa Europa, naenda wapi, naenda Nigeria, naenda wapi, nikitumikia watu. Watu wananiita, watu wanalipa mandege nikienda. Mtu hawezi poteza mamilioni ya pesa ama maelfu ya pesa akilipia akijua huyu mtu ni fake. Hakuna. Watu wanaoda kwangu mafuta haya, wanaoda mara mbili, wanaoda mara tatu. Hata mwingine UK anaambia nipatie lita Canada, mwingine ananiambia nipatie, nataka hiyo solution oil lita 10. Mtu hawezi kuoda lita 10 kama lita moja hajaona imemsaidia pakubwa. Na lita 10 ya solution nikituma Canada, hiyo ni pesa nyingi sana. Na wewe hapa Kenya, hapa Tanzania hapa, nikikwambia hii kitu ni 20,000 ya Kenya, unaanza kuniambia oh, hii ni, na watu wanabubujika, hii peke yake inaleta milioni 5, milioni 10 kwake. Mungu akusaidie na Bwana akufungue macho uone kwamba msaada umekuja karibu. Mimi naitwa Daktari Wilson Tayo Odero, nawakaribisha. Asante. Mumepata jibu? Piga hiyo namba 07 90 97 0 4 5 4. WhatsApp. WhatsApp hapo, sema kile unataka kupiga, unaweza nikosa. Sema kile unataka, sema vile ilivyo, uliza mwelekeo upate kupewa. Niko hapa na ninasafiri, naondoka hapa leo na naenda tena upande wa magharibi kesho. Hapa niko kwa ofisi ya Mombasa. Karibu sana. Watu walitaka kuniona Mombasa, nikasema nitakuwa Mombasa kwa siku 5. Sasa nimemaliza siku 5, watu walikosa kuja. Na watu wananitafuta kila mahali, wengine wanatafuta kwa simu miezi mingi, hata wengine nikipiga wakipokea wanarukaruka kweli kweli. Mungu awabariki, awape hiyo neema. Tukutane katika video nyingine. Asante.